Karibu katika simulizi iitwayo Mgeni Mtata. Hii ni sehemu ya kwanza. Miaka 10 iliyopita katika kijiji chetu tulipokea mgeni ambaye aliacha majonzi makubwa katika kijiji chetu. Mgeni ambaye ameziba kabisa milango ya wageni wengine kupokelewa katika kijiji chetu. Ilikuwa ni usiku kama saa 2. Siku hiyo ilikuwa ikinyesha mvua kubwa sana. Wenye nyumba za bati walikuwa bize wakikinga maji safi ya mvua. Maana kama unavyojua katika kijiji chetu tunatumia maji ya kisima. Mzee mmoja maarufu kama Mzee Ndimbo alikuwa ndani na familia yake. Wao maji ya mvua yaliwapita kwa sababu hawakuwa wameezeka nyumba zao kwa bati. Unaona sasa mume wangu, tungekuwa na bati tungekuwa tunakinga maji ya mvua hapa, alisema mke wa Mzee Ndimbo. Mke wangu, yani we subiri tu. Yani safari hii nikiuza mpunga wangu najenga nyumba kubwa sana, naezeka na vigae kabisa. Sitaki kutumia mabati. Baba, muogope Mungu, na huku ukiuza tu unaoa, na hapa nyumbani hauonekani kabisa, pesa zote unapeleka kwenye pombe, alisema binti mkubwa kati ya mabinti wanne alionao Mzee Ndimbo. Mpaka alipofika Mzee Ndimbo hajawahi kubahatika kuwa na mtoto wa kiume. Alishawahi kujaribu kuchepuka, akampa mimba mwanamke mwingine, lakini akapata mtoto wa kike. Mwambieni baba yenu, mimi nimeshamaliza maneno yote, na safari hii akiuza mpunga akakimbia, asirudi tena hapa nyumbani. Atakuta na mimi nimeolewa. Akacheka sana Mzee Ndimbo. Mabinti wa Mzee Ndimbo walicheka pia, na kwa pamoja walifurahia kauli ya mama yao iliyowachekesha sana. Mzee Ndimbo hakuwa mkali sana kwa familia yake, kwamba hata mabinti zake walikuwa wakimwogopa kihivyo. Mnacheka nini? Kwa hiyo mnasapoti upuuzi wa mama yenu? Hebu nendeni mkalale. Mabinti zake wakainuka, ila kabla hawajaingia chumbani mlango uligongwa. Wote wakastaajabu, maana haikuwa kawaida kugongwa mlango usiku kama ule. Wale mabinti walisimama na kumwangalia baba yao Mzee Ndimbo. Mzee Ndimbo baada ya kuona macho ya mabinti zake akasimama kwenda kufungua mlango huku akilalamika. Sasa ona, sasa hivi mnanitolea mimi macho. Angekuwepo kijana wa kiume hapa wala msingeniangalia hivyo. Kwa mtoto wa kiume labda usubiri wajukuu tu. Nadhani hata wewe unaona limeshindikana hili. Mzee Ndimbo aliamua kuuliza kwa yule aliyekuwa akigonga mlango. Nifungulie, nahitaji msaada. Wewe ni nani? Tatizo sio kufungua mlango, tatizo namfungulia nani? Mimi ni mgeni hapa. Mzee Ndimbo na mabinti zake walitaharuki sana na mkewe. Mgeni katika nyumba yao katoka wapi? Itaendelea katika sehemu ya pili. Subscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na simulizi hii. Hii ni Mwamba 5.